Ingia katika msimu wa sikukuu za mwisho wa mwaka, na kipindi hiki pia uhalifu unaongezeka kutokana na kwamba watu wanajaribu kujipatia kipato waweze kusherekea sikukuu hizi za mwisho wa mwaka. Pia ajali za barabarani zinaongezeka kutokana na watu kuwa na safari nyingi za kwenda kusherekea sikukuu za mwisho wa mwaka majumbani kwao. Wito wangu kwa wananchi, hasa watumiao barabara, kwa sasa wapunguze matumizi ya ulevi wakati wanasafiri, wawe waangalifu na wafuate sheria na kanuni za barabarani ili kuweza kupunguza ajali ambazo zitaweza kujitokeza katika kipindi hiki cha msimu wa sikukuu. Hali kadhalika nitoe wito kwa wahalifu, huu sio muda wao kujipatia kipato, watafute shughuli halali. Msimu wa mvua umeanza, waende shambani wakalime. Songwe sio sehemu salama kwa wahalifu. Pia kipindi cha sikukuu tumejipanga kuhakikisha kwamba watu wanasherehekea sikukuu kwa amani na utulivu. Jeshi la Polisi liwahakikishie tuko vizuri, tumejipanga, tuna uhakika kwamba watasherehekea sikukuu hizi kwa amani na utulivu. Wafuate sheria tu na taratibu wakati wakisherehekea sikukuu hizi. Sikukuu hizi zinakuja na upigaji wa fataki, upigaji wa baruti. Upigaji wa fataki na baruti ni marufuku unless umepata vibali kutoka mamlaka husika ili uweze kufanya shughuli hizo za kupiga fataki kusherehekea sikukuu.
Tangazo, tangazo! Ndugu mlipa kodi, katika mwezi huu wa Disemba 2018 unakumbushwa kulipa kodi ya mapato pamoja na kuwasilisha ritani za mapato kwa wakati. Pia unakumbushwa kulipa madeni yote ya kodi unayodaiwa. Tarehe ya mwisho ni tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2018. Lipa kodi yako mapema kwa kuwa wewe ni mzalendo wa kweli. Pamoja tunajenga taifa letu. Kwa maelezo zaidi piga simu bure 0800780078 au 0800750075 au kwa barua pepe huduma@tra.go.tz.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.